Well, na sasa advising investors and tourists not to visit your country, that it is not safe. How sure are you that when you will be on power they will come? Because you have already told them your country is not safe. Anyway, haikuwa niongelee hayo. Leo nilikuwa nataka tuongelee mambo ya goons. This issue of goons imekuwa very much rampant in our country. And as Kenyans we need to address it kwa sababu we cannot hide our heads on the sand pretending that kila kitu iko sawa sawa. Hii issue ya goons itakuja kutuletea shida kubwa sana in future. Na sasa tunafaa kujiuliza, who is the source for this goonism? Ndio tuweze kutatua hiyo shida. Number one, I think that tuko na around four things. Number one, mwananchi wa kawaida amefail. The common Kenyan has failed. Why? We are not vigilant to ourselves. Kwa mfano mtu akikuja area fulani, we need to ask, who are you? Where are you coming from? Is the area chief aware that you are here? Where is your ID? We need to ask such a questions so that kila mtu ajue huyu mtu ametoka mahali fulani, anaenda mahali fulani na ako na shughuli fulani huku. We cannot pretend that hawa watu ni wa area tu. Wakianza kuleta furugu ndio tunaanza kusema, oh, these are goons, oh, hawa watu wameletwa na mtu fulani. No. Immediately a new person has been seen in an area, lazima tujiulize maswali. Hawa watu wanafanya nini hapa? Ni akina nani? That is one way we can prevent this kind of goonism. Number two, politicians. Wanasiasa kuna mahali mnatuangusha. Politicians, nyinyi ndio chanzo ya hii goons. Yaani wewe mwanasiasa unakuja na watu wako preparing in your mind that kwenye utaenda utapigwa. So you are well prepared na watu kukuja kupiga watu wenye hawako na plans ya kukupiga. So at the end of the day unapata furugu imeanza and then mfurugano sasa inaingililia. So wanasiasa, take caution that hivyo hiyo njia tunaenda sidhani kama itatusaidia na itakuwa vigumu sana kureverse hawa watu tunapea pesa kupiga watu wengine, kwa sababu ile siku yenye hujampea pesa sasa wewe ndiye atapiga because you have failed your duty ama you have failed kumpatia kazi, so wewe ndio target. Number three, opposition. Unajua kuna mchezo ingine na kuanga kwa opposition, a blame game yenye wanatafuta kitu inaitwanga sympathy, that mnakuja mna organize, alafu mtu fulani ana organize, wanaleta furugu and then now mnasimama juu ya gari mnaanza kusema, oh, the government has failed, the government is doing this one, the government who. Why are you not trying to prevent this one by your own? Because you have the culture and the power ya kuzuia hiyo mchezo. So wale watu wanakuja, simama waambie, no, we have seen strangers here. What are they doing here? That is the way we can deal with these wounds. Ndio tumalize, ndio nchi yetu ikuwe na amani. Number four, ikuwe sasa ni government. Now, Mr. William Ruto and your security team now to be on notice that there is a tendency of these people wanaingilia mikutano ya watu. How are you going to deal with that one? Mukae chini, mufikirie because our country needs to be safe. Hii mambo ya kila wakati huu, visitors are also going to fear of course, kwa sababu watu vijana wanablock barabara. So like you are going to job and then all of a sudden unasimamishwa ati kama hupeani pesa haupiti. Kwani hiyo ni nchi gani surely? So the government, you should also take caution for that one, kwa sababu mukae chini security team mujue vile hiyo maneno itakuwa and then tusaidike, kwa sababu hatutaishi nchi yenye unaitishwa pesa na mtu ghafla, na kama hutoi anakunyang'anya kitu uko naye.
That is very wrong. Anyway, kwa leo nilikuwa na hayo tu. I think we shall be talking more.